Ni sababu anaamini na siasa ya ubaguzi. Sasa ukisema Wakamba ndio kazi yetu, Waluhya nao ni nini? Wajaluo ni nini? Waturkana nao watakuwa nini? Si mnaona hiyo ni siasa ya kuchanganya watu na kuwagawanya. Ndio tumekuja tuwaambie jamii ya Wakamba, nyinyi Kenya kama Wakenya wengine wote, na nyinyi ni ndugu na dada wetu sisi Wakenya wengine wote. Wakati tunafanya maendeleo Kenya, lazima hata hapa Ukambani mpate maendeleo, sababu nyinyi ni Wakenya na ni walipa ushuru. Kweli si kweli? Ndio tumesema stadium kama ni hii jengwe vile stadium inajengwa kwingine, si kweli? Barabara za Kitui zikamilishwe, masoko yajengwe, na tufanye economic empowerment ya wamama, vijana wetu, wazee wetu, ile tuliwaahidi ya bottom, si ndio tulikuja tukawaahidi? Na nyinyi mnajua wakati tuliwaahidi mambo ya bottom up, wengi walidhania ati ni empty campaign sloganeering, lakini hawakuelewa ilikuwa ni mpango wa kazi. Na ndio mnaona mpango wa kazi wa William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ulibatizwa ukaitwa The Plan, The Bottom Up Economic Transformation Agenda, na ikawa na mpango ya ujenzi wa manyumba yale affordable housing, yale yanajengwa Kenya yote. Na mmeona juzi rais huko Mukuru Nairobi akipea watu manyumba, watu ambao hawangekuwa na hope ya ever being able to own houses in the city of Nairobi. Leo kuna vijana wa Kitui, kuna wamama wa Kitui watakuwa ni wenye manyumba Nairobi, zingine Kitui, wengine Machakos, wengine Kisumu, sababu ya huo mpango wa affordable housing. Pia ikaambatana na ujenzi wa mabarabara ambao ulikwama kidogo sababu ya ukosefu wa pesa. Sasa mwaka huu rais ametutangazia huu ni mwaka wa kujenga na kukwamua zile barabara zote zilikuwa zimekwama, zikiwemo za hapa Kitui County. Pia mambo ya masoko, masoko mnajua yanajengwa hapa Kitui, yanajengwa Masaku, yanajengwa Makueni, yanajengwa Kenya mzima. Na hayo masoko yanapojengwa kwa ule mpango wa bottom up economic transformation agenda, ilikuwa ipelekane pia na kujenga wachuuzi,
Kuhakikisha kuwa wachuuzi wenye wataingia kwa yale masoko ni watu wa hapa nyumbani, ili soko ikijengwa hapa Kitui isiwe
ni watu watatoka Nairobi waje kuweka maduka kwa yale masoko. Si tuliwaambia mama mboga mwenye anachomeka kwa jua, mwenye ananyeshewa, mwenye anapigwa na mvua na vumbi kando ya barabara, atatoka pale bottom aende up. Up ni hizo masoko zinajengwa za ghorofa. So hali uko na stall yako, uko na mahali ya store ya kuweka bidhaa zako, uko na cold room. Chakula ikibaki jioni unaweka kwa cold room, kesho unauza ikiwa fresh. Wale wamama wachanga kama hao, nasikia Faruka na ameanza kutafuta, umemsikia? Anataka mwingine kutoka Kitui. Na unajua ameangalia nyuso hapa, najua ameona vile naona. Si mwanaume akiangalia lazima aone. Yaani mnafikiria mimi sioni? Si ninaona. Nikijipanga nitembee tembee mchana na usiku, mtanikaribisha. Hao wamama wachanga wale wako na watoto wadogo watakuwa na mahali pia unamnyonyesha pale, na uko na mahali ya kulalisha yeye, wewe unaendelea na. Vijana wetu hawa mnaona hapa wako na ICT hub kwa hiyo soko, ili wasome ile mambo ya mitandao, wafanye online jobs, na wakuwe na ICT hub yenye italetwa computers na serikali ziwekwe hapo, iwekwe wifi, free wifi kwa hiyo soko, vijana wapate ajira. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuthie na mbere niguo mutuite na two term na William Ruto na Musembi uyu haha na atongoria angĩ a gũkũ, nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo?
Sasa ndio maana tumekuja ile mambo ya kusaidiana. Na najua wale wengine hawataki ati tumekuja Kitui. Wanasema tukifanya economic empowerment ati tufanye kwa Mlima Kenya peke yake ili wachochee watu na mambo ya ukabila. Tukawaambia Kitui na Ukambani ni Kenya kama Kenya ile ingine. Na tutakuja pia tuinue wachuuzi, mama mboga, watu wa bodaboda, ili hizo soko zikikamilika, sio sisi wenye tuko na uwezo tutakotoka Nairobi tuje tuweke duka kwa hizo masoko. Mama mboga wa hapa Kitui, mchuuzi mdogo mdogo hoka wa hapa Kitui ndiye atapewa stall ama shop kwa ile soko na akuwe na stock, si ndio? Hiyo stock ndio tumekuja. Tuendelee tusiendelee? Tuongeze tusiongeze? Simesikia wengine wanasema ati sijui oh, hii empowerment ati mukiletewa mukule. Uambie hii ni pesa ya biashara ya kuinua stock ya mfanyi wa biashara, ili soko zinajengwa awe ndiye mwenye duka kwa ile market imejengwa, soko imejengwa, si ndio? Pia mmesikia siasa zao, wakija hapa Ukambani ni mambo ya uchochezi, ni siasa za chuki, ni siasa za kupiganisha watu, ni siasa za migawanyiko, toka siasa za ukabila hata wameingia siasa za uchochezi za kujaribu kugawa watoto wetu kwa minajili ama kwa vizazi. Mmesikia wameanza kugawa vijana, wanaambia hawa sijui ni generation gani, nyinyi sisi ndio viongozi wenyu. You can never be a leader of one generation. If you are a leader, you must be a leader who unites communities and who unites generations across the board, because we are a nation of many communities. We are also a nation of many generations. Wale viongozi mnaona leo wakichochea kizazi kimoja dhidi ya vizazi zingine ni sababu hawana agenda. They have no vision, they have no agenda. The best they can do is to hope that you can weaponize one community against other communities. You can weaponize one generation against other generations. We are here to tell you, as our brothers and sisters from Ukambani, from Kitui, we will not allow anybody to weaponize one community against other communities. We will not allow anybody to weaponize a generation of our young people against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Kweli si kweli? Nĩ mwakĩigua gĩthũngũ? Nĩ kĩega? Nĩ kĩega? Ndĩramera matikagerie gũtũgayũkania kana tiguo? Tuugage no generation ati sisi ndio viongozi wa hii generation. Hata wale wanasema ni viongozi wa one generation, hata watoto wao they don't belong to the generation they are calling. Mimi ni mzazi. I have Gen Alpha in my house. I have Gen Zs in my house. Na niko na generation ya millennials. Si ndio? Na nyinyi kama wazazi, you have all those generations. Therefore, any leader who purports that he's a leader of a generation, he does not belong to that generation. He does not even have children in that generation. That is a political conman and a fraudster who is only keen to abuse the divisions of our people to advance his parochial politics. Kweli si kweli? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ mũraigua Gĩkũyũ? Ĩ? Rĩu inyuĩ twĩ cousins kana tũrĩ a nyina ũmwe? Rĩu tũtirĩ a nyina ũmwe? Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluya watakuwa nini? Si Waluya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũnyitane ithuothe, tuikare twĩ Kenya ĩmwe, si ndio?
Na unajua mimi nilikuwa kwa ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee. I was a co-chair with my brother Kalonzo Musyoka. Si ni mtoto wenyu? NADCO tuliongea mambo ya kuunganisha Kenya mzima. Na Mheshimiwa Kalonzo kama kiongozi amekuwa naibu wa rais wa Kenya. Hajawahi kuwa kwa siasa ya ukabila. Msikubali nyinyi jamii yao Kalonzo aingizwe kwa siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi. Kweli si kweli? Kalonzo Musyoka has been the number one advocate for peace across the African region. Kweli si kweli? Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA. Na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote ashikwe ape. Rĩu niĩ njũkire kũrehe indo. Nĩguo ndigũkĩte mũhahĩ, ngũkĩte kũrehera indo cia mingi, muache tu nikae chini. Nitoe? Nitoe? Kumbe mlikuwa tayari. Lakini nimesikia wale wa huko kwa barabara wanasema ati tusitoe. Ati wananiuliza mimi ati nimetoa pesa wapi ya kuwaletea. Yaani wameniangalia, wameona nimezaliwa juzi. Sasa ile nimekuja naye, nimeuza ng'ombe. Niko na mshahara ya bunge. Niko na allowance ya majority leader. Kweli nitakosa pesa ya kuletea ndugu yangu wa Kitui? Nitakosa? Lakini mwingine anatoka huko anakuja na magari 100, anawaambia osa vinya Mukamba. Ati osa vinya Mukamba. Ati wewe kazi ukiletewa pesa ati kula na ukulia kwa senta, usipeleke nyumbani. Pesa ukipata weka kwa biashara, jenga biashara, elimisha watoto, kuza uchumi, Kenya isonge mbele, wakabila wakome. Kweli wasi kweli? Sasa na mimi nimekuja na yangu sababu ya heshima ya watu wa Kitui. Ndugu zangu, marafiki wa Kenya wenzangu, ili tuinuane bottom up, nimewaletea nusu milioni, 500,000. Nirudi tena nisirudi? Nirudi na Kindiki tena siku ingine? Nirudi na Weta siku ingine? Na Aaron Cheruiyot? Na William Ruto je? William Ruto je? Nimwambie watu wa Kitui mmesemaje? Ati Kitui mmesemaje? Msemesema nini? Ati ngapi? Tutam. Hebu tuseme tutam. William Ruto aseme asikie akiwa Nairobi. Harambee!
Harambee! Kitui, Kitui, Ukambani, Kenya, Western, Coast. Ni hapo. Na tukisema ukabila mnasema ushindwe, si ndio? Haya, ukabila, ubaguzi, uchochezi, hasira, matusi. Mwathani amũrathime.